Mpendwa mtu wa Mungu uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, eneo hili nililopo sasa hivi, hili ndilo eneo maarufu katika jiji la Dar es Salaam ambalo wachawi wameligeuza kama mlima wa uchawi. Kwa kama wewe unaishi katika jiji la Dar es Salaam, mahala hapo nilipo, hili ndilo eneo ambalo wachawi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, wachawi wote wa kanda ya Pwani, wachawi wote wa kanda ya Kati wanatumia eneo hili kama mahala maalum kwa ajili ya vikao vyao. Na katika eneo hili kuna miti yao minne ambayo inatumika kama miti ya uchawi. Maana kama ingekuwa ni serikali ya kawaida, tungekuwa tunasema kwamba kuna conference hall au conference rooms. Na mahali hapa ambapo nimetoka saa hii kufanya maombi, huu ndio mti ambao ni mti namba 7 katika taifa hili, kwa sababu wao kila eneo wanaita ni taifa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam huu ni mti wa 7 ambao una nguvu za uchawi. Kwa vikao vingi vinafanyika mahali hapa. Na kama wewe umerogewa katika ardhi ya Pwani, ujue kabisa kwamba jina lako lazima litakuwa liko mahali hapa. Kwa wewe mwana wa sauti ya nabii, Roho wa Mungu aliye ndani yangu ambaye Mungu amenipa kama zawadi, si zawadi kwa ajili yangu, ni zawadi aliyonipa mimi kwa ajili yako wewe. Ni zawadi ambayo Mungu amenipa mimi kwa ajili yako wewe. Nipo hapa na kuombea wewe, nipo hapa na uombea uzao wako, nipo hapa naiombea familia yako, nipo hapa naombea biashara yako, nipo hapa naombea watoto wako, nipo hapa naombea ndoa yako, nipo hapa naombea your vision. I'm praying for your vision, I'm praying for your dreams, I'm praying for your career, I'm praying for your education, I'm praying for your success. I'm here, I'm kneeling down for my Lord, I'm kneeling down for my Lord, that the Lord grants authority. The Lord should grant authority, and the Lord has already granted authority in me. You are going to be unlocked. You are going to be unlocked. Trust in the Lord. Trust in the Lord. Believe in Jesus Christ, that is our Savior. Believe in Jesus Christ, that is our Savior. Believe in Jesus Christ, that He was crucified to save you. He was crucified to save you. The blood of Jesus Christ on the cross. The blood of Jesus Christ on the cross. The blood of Jesus Christ on the cross was for your salvation, was for your healing, was for your destiny, was for your success. You are going to be transformed in the mighty name of Jesus Christ. You are transformed from right now, from now, right now, right now, right now, right now you are transformed. Right now you are transformed. Right now you are healed. You are healed in the mighty name of Jesus Christ. You are healed in the name of Jesus. You are healed. You are going to be uplifted. You are going to be uplifted. For those who have been put down with devil, you have been put down since your childhood. You have been put down for so long right now. You have been put down for decades right now. You live, but you don't enjoy life. You work, but you don't get anything. You have business, but it's torture in your life. You have marriage that you cannot enjoy. You don't see the glory in your marriage. You don't see happiness in your marriage. You don't see sweetness of your marriage. You don't see and find the sweetness of your marriage as you met your colleague from the first day, as you met your husband, as you met your wife from the first day you met. Right now, it has changed already. It has already changed. There is no love again. There is battle. There is no joy again. There is tears. Oh, my Lord Jesus Christ. Oh, my Lord. Oh, my Lord. Oh, my Lord. You are might God. You are might God. You are might God. Jesus, Jesus. Save marriages. Save marriages, Jesus. Okoa ndoa, okoa ndoa Bwana, okoa ndoa Jehova, okoa ndoa zote za watu walio katika kundi hili la Sauti ya Nabii. Okoa ndoa za watu walio katika kundi hili la Sauti ya Nabii. Okoa wanawake walioachwa Jehova, okoa wanawake walioachwa Bwana, okoa wanawake walioachwa, okoa wanaume waliokimbiwa, okoa Jehova, rejesha vile vilivyoachika, rejesha, rejesha, rejesha Bwana, rejesha Jehova.
Rejesha Jehova. Musa alikuwa anaanguka chini kifudifudi kwa ajili ya kusema na wewe Bwana. Nami naanguka kifudifudi juu ya mlima huu Jehova. Naanguka kifudifudi Bwana. Naomba neema yako kwa ajili ya wana wa Sauti ya Nabii. Naomba neema yako kwa ajili ya taifa hili Bwana. Kila aliyenyang'anywa akarejeshewe. Kila Mungu unayemuona ni mwanao katika kundi hili, ni mwanao mwenye mamlaka uliyemuumba kwa sura na mfano wako. Kuanzia hivi leo Mungu Jehova, akili yake ikarejee, akili yake ikarejee kwa jina la Yesu. Bwana, ninaipiga busu ardhi hii kwa ishara ya ushindi kwa ajili ya wana wa Sauti ya Nabii. Bwana Mungu wa majeshi, nimeibusu ardhi hii mara tatu kwa ishara ya Utatu Mtakatifu, kwamba kila mwana kundi wa Sauti ya Nabii anayenitazama sahihi, aliyeungana, anayekuamini wewe kwamba ni Mungu unayeishi, matendo makuu yakatendeke kwake kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu mwana wa Sauti ya Nabii, hii ni asubuhi njema kabisa ambayo jua linaendelea kuchomoza kama jinsi unavyoona. Jua linaendelea kuchomoza, ni asubuhi kabisa, ni asubuhi na mapema. Mungu amenipa kibali kuja katika mlima huu. Nimekuambia kwamba huu ndio mlima ambao wachawi wameutenga kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ndio mlima ambao wameweka kilinge chao kikuu kwa ajili ya uchawi wao. Na hivi sasa ninaelekea katika mti wa pili, mahala ambapo pia uchawi mkubwa sasa. Huu ndio mti namba 2 kwa kanda ya ziwa yote, no, kanda ya Pwani ndio mti namba 2 ambao unatumika kwa ajili ya uchawi. Ebu twende ukauone, twende ukauone. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nguvu yako ya msalaba ilikuwa ni kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika dhambi na kutoka katika mateso ya kuhani wa kuzimu na watendaji wote wa kuzimu, ya mkuu wa kuzimu Lucifer pamoja na makuhani wake wote, wakiwemo wachawi, waganga, wasoma nyota, majini pamoja na mapepo. Mungu, huu ndio mti wa pili kwa uchawi kwa kanda ya Pwani, mahala ambapo penyewe panatumika kwa ajili ya kuua mtu tu, kwa ajili ya kuua mtu tu. Mungu wangu, umenipa neema ya kuja mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya wana wa Sauti ya Nabii, kwa ajili ya kundi la Sauti ya Nabii. Na hii ni sauti yako inayotoka ndani mwangu, na hii ni nguvu yako Mungu, na hii ni mamlaka ulionipa mimi. Mimi niliye mdogo kuliko wote, mimi nisiyestahili Bwana, mimi niliyekuwa mtenda dhambi mkubwa, mimi ninayetamka uovu kinywani mwangu, lakini Mungu umeamua kunipa kile kilicho chako cha thamani kwa ajili ya ukombozi wa watu wako. Nimefika chini ya mti huu, naiteka madhabahu yote Raboshai, naiteka madhabahu yote Mungu ya eneo hili, nateka madhabahu yote ya miti yote Tanzania, naiteka miti yote duniani. Saa hii ikae kimya, ni ufalme wa Mungu unakwenda kufanya kazi.
Kila mti wa kuzimu sahi nasitisha kazi zake zikae kimya. Ni ufalme wa Mungu unakwenda kufanya kazi sahi. Ni sauti ya Mungu inakwenda kusema. Ni ukoo wa Mungu aliye mtakatifu unakwenda kufanya majadiliano. Kwa kidole hiki cha Mungu ninautiisha huu mti sahi. Kwa kidole hiki cha Mungu ninautiisha huu mti, hautafanya kazi tena sahi. Kaa kimya. Kila kazi iliyokuwa inaendelea mahali hapa, kaa kimya kwa jina la Yesu. Kaa kimya kwa jina la Yesu. Kaa kimya kwa jina la Yesu. Rebo shaka rabo shairi idandara bo shetara bo sikori orobo santara. Kaa kimya kwa jina la Yesu. Kaa kimya kwa jina la Yesu. Kila kazi ya madhabahu hii iliyokuwa inaendelea mahali hapa, kaa kimya kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni Roho Mtakatifu anayefanya kazi mahali hapa. Ni jeshi la malaika linalozunguka eneo hili. Ni Roho Mtakatifu anayefanya kazi mahali hapa. Ni jeshi la malaika linalofanya kazi mahali hapa. Kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, mwana sauti ya nabii, huu mti niliopo mahala sahihi ni mti maalum ambao wenyewe kazi yake ni kuua. Huu ni mti ambao kazi yake ni kuua tu, sio kuloga. Kuloga ni kule, huu ni kuua. Hivi vyote unavyoviona vilivyowekwa katika huu mti, mimi nimeshaomba, nina nguvu ya Mungu, ndio maana unaona ninavishika. Hiki unachokiona, kama watataka kukutengenezea ajali, iwe ni ya pikipiki, iwe ni ya gari, iwe ni ya ndege, iwe ni ya meli, wakija hapa wao wenyewe wakigusanisha hii miti, wakigusanisha hizi nyaya, zikigusanishwa hivi, jini anayeitwa Shams akija hapa akigusanisha hizi nyaya, mahala popote pale ulipo duniani, ajali inatokea kwako. Akizigusanisha zikiwa zimeshikana kabisa, unakufa. Akizigusanisha zikiwa zimeshikana kidogo, unapata ulemavu. Lakini zikiwa zimeshikanisha kabisa hivi, unakufa. Zikiwa zimeshikanisha kidogo hivi, unakuwa ni mtu wa kitandani. Zikiwa zimeshikanishwa hivi, unakuwa ni mtu ambaye unapata ulemavu na unaendelea na majukumu mengine. Kwako wewe mwana wa sauti ya nabii ambaye umejifungamanisha na neema iliyo ndani mwangu, kwa nguvu na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kwa neno lake la uzima, na kwa neno lake la uzima, Mungu, hili ndilo neno lako Bwana uliloliandika katika kitabu kile cha Isaya 61 ya kwamba ni kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Huu ni mti ambao ulipandwa na Mungu, lakini kuzimu wameugeuza, badala ya kuwa ni mti wa haki umekuwa ni mti wa manyanyaso, umekuwa ni mti wa mateso, umekuwa ni mti wa kuua. Nami kuanzia sasa, wewe mtu yeyote ambaye ni mwana wa sauti ya nabii, mahala popote pale ulipo, kuanzia leo uliyejiunga katika kundi la WhatsApp kupitia namba 0717 05 9985, kusudio lolote la ajali lililokuwa limetengenezwa kwa ajili yako halitafanya kazi tena. Agano lolote la ajali lililokuwa limetengenezwa kwa ajili yako halitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Mpango wowote Shall never succeed, shall never come out, shall never bring any result. When I say shall, means there is a certain and complete confidence, evidence that the action must happen, must be. There is 100% assurance that what we aim for our Lord, what we are speaking for our Lord, what we are telling our Lord, what we are requesting from the heaven is what shall happen. No doubt, no uncertainty. So we believe that whatever has been done here, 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 shall never prevail in your life again, shall never proceed in your life again, shall never happen in your life again. Chochote kilichokuwa kimepandwa, kimepangwa katika maisha yako kwa wakati wowote, hakitafanyika tena, hakitatokea tena na hakitaendelea tena. Kwa wale watu ambao wamelogwa magonjwa ya migongo, uti wa mgongo, nataka nikuonyeshe. Unaiona hii misumari hapa, ambapo unaona hii misumari imeanzia hapo, unapoona hii misumari imeanzia inakuja, huu ndio uti wa mgongo, huu ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo hapa wamepanuizia kama huyu ni binadamu na huu ni uti wake wa mgongo. Kwa hiyo eneo hili la chini hapa ndiyo hapa, ndipo hapa ambapo mgongo pingili ya kwanza inapoanzia. Kwa hiyo ukiona unaumwa pingili za chini, ujue kwamba wamechukua kuanzia hapa kuja hapa. Hiki ndicho kinachosababisha ugonjwa wa pingili za migongo. Na ukiona unaumwa kwenye shingo, ujue kwamba wametarget eneo hili hapa, eneo hili hapa. Kwa hiyo kwako wewe mwana wa sauti ya nabii, ninagusa hii madhabahu ya kuzimu na ninainua neno la Mungu aliye juu na ninauapiza huu mti kwamba kuanzia leo mwana wa sauti ya nabii yeyote hautaumwa mgongo tena kwa jina la Yesu. Wale wote ambao mlikuwa mmepandiwa magonjwa katika migongo yenu hayatafanya kazi tena kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu mwana wa sauti ya nabii, tamka maneno haya. Sema, Roho wa Mungu i juu yangu na amenifunika na damu yake takatifu na ameniunganisha na Roho wa Mungu aliye ndani ya Nabii Dr. James Ignace Nyakia kwa ajili ya ukombozi wa maisha yangu, kwa ajili ya ukombozi wa uzao wangu, kwa ajili ya ukombozi wa biashara yangu, kwa ajili ya ukombozi wa kazi yangu, kwa ajili ya ukombozi wa ndoa yangu, kwa ajili ya ukombozi wa ukoo wangu, kwa ajili ya ukombozi wa ardhi yangu. Amen. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na kuonyesha jambo moja. Kuna watu ambao nyumba mnazokaa huwa hazikaliki. Kuna watu ambao nyumba mnazokaa huwa hazikaliki. Unaweza ukaona kwamba hili ni kufuli ambalo limegongewa katika huu mti, na kufuli hili limegongewa lina miaka na miaka na miaka na miaka. Sasa katika hili kufuli unaloliona hapa, kitasa hiki ni kitasa ambacho kinakaa katika mlango wa nyumba.
Kitasa.
Kusudio la wakuu wa kuzimu ni kwamba, kusudio la wakuu wa kuzimu ni kwamba wanapompa shetani damu, wanapompa jini damu, Jini anakuja anaweka ile damu kwenye kitasa cha mlango wako, kwenye kufuli la nyumba yako. Unapokuja kuingiza ufunguo, unaichukua ile damu. Yeye anakuja anachukua ile damu iliyobaki, anakuja anaweka hapa. Ndugu yangu, kwenye hiyo nyumba chochote utakachokifanya hakitafanikiwa. Itakuwa ni nyumba ya magonjwa, itakuwa ni nyumba ya mafarakano, itakuwa ni nyumba ambayo watu hawaelewani, itakuwa ni nyumba ambayo watoto wanaozaliwa humo ndani wanapatwa magonjwa ya ajabu yasiyopona, wanapata majanga ya ajabu. Ni watoto ambao ni wavuta bangi, ni watoto ambao ni malaya, ni watoto ambao hawataki shule, ni watoto ambao wanakuwa wakiwa na tabia nzuri kabisa. Unajiproud, unaona watoto wangu, oh, I have good kids. Yes, God has granted me this glory of having better and the best children. Lakini the more they grow up, kadiri wanavyokuwa, the worse they become. Kadiri wanavyokuwa ndivyo wanavyozidi kuharibikiwa. Kitasa hiki nitakuja kufundisha siku moja kazi yake ni nini. Nitakuja kufundisha siku moja kazi yake ni nini. Lakini nataka nisikae hapo. Nakishika hiki kitasa kwa jina la Yesu. Wewe mwana wa sauti ya nabii, kuanzia leo, kama kuna agano ambalo lilikuwa limefanyika ndani ya nyumba yako kupitia madhabahu ya kuzimu, damu yoyote ile ambayo iliyo katika hicho kitasa kwa ajili ya kuharibu baraka, kuharibu uzao wako, kuharibu familia yako, kuharibu ndoa, kuharibu kazi, kuharibu biashara, kuanzia leo achilia kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu Kristo. Achilia kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia huru. Roho wa Mungu ameingia ndani mwako. Malaika wamesafisha vitasa vya nyumba yako. Roho wa Mungu ananishuhudia. Malaika wanasafisha vitasa vya nyumba yako. Malaika wanasafisha vitasa vya nyumba yako. Malaika wanatengua agano lililo katika msingi wa nyumba yako. Furaha inarejea ndani ya nyumba yako. Baraka zinaingia ndani ya nyumba yako. Uzao mwema, watoto walikuwa wavuta bangi, walikuwa wahuni, walikuwa malaya, wanaacha bangi, wanaacha uhuni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndoa ilikuwa ni jehanamu, ndoa yako ilikuwa ni gereza. Kuanzia leo inarejea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu mtu wa Mungu, unaweza ukaona hiki hapa ni kifaa cha bafuni ambacho maji yanapita, alafu mtu unaweza kupata maji. Sasa hii ndio huwa inatumika kwa ajili ya kutengenezea magonjwa ya watu kuparalyze pale wanapokuwa bafuni au wanapotoka bafuni au wanapoingia ndani ya bafu. Nitaeleza siku nyingine. Kwa ujumla, nataka sasa nikuombee wewe mwana wa sauti ya nabii. Tamka na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo agano lolote la kuzimu lililokuwa limefanyika kwangu pamoja na uzao wangu kwa wakati wowote ule, ama nikiwa tumboni mwa mama yangu au baada ya kuzaliwa, kuanzia leo halitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu mwana wa sauti ya nabii, hii ni asubuhi njema kabisa kwako ambayo nimemaliza kukuombea na kusema na Mungu kwa ajili yako. Na Mungu amenipa kibali siku hii ya leo ambayo tunalifungua rasmi sasa kundi letu la Sauti ya Nabii, kundi la kwanza. Hili ndilo kundi la uzao wa kwanza ambalo lina watu 257 wametimia leo majira ya saa 11 za asubuhi. Neno la kwanza ambalo Mungu ananipa kwa ajili yako ni kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 27. Mungu anasema, Mungu wa milele ndiye makazi yako. Na kuombea kuanzia leo, kama ulikuwa umeweka katika makazi yote yale ya shetani, umeondolewa, umerudishwa katika makazi ya Mungu. Na kuanzia leo wewe utakuwa ni mwana wa Mungu na Mungu atakuwa ni baba yako. Mwamini Mungu, atakufungulia chemichemi za baraka, ataachilia vitu adimu ambavyo ulikuwa uvipati, atafuta machozi pale ulipokuwa unalia.
Atakishika kichwa chako kilichokuwa na mawazo, sasa kinakwenda kuwa ni kichwa cha furaha. Ataliondolea tumbo lako uchungu, ataupigapiga mgongo wako, maumivu ya mgongo yatatoka. Atakuondolea magonjwa ya figo ndani yake, magonjwa ya tumbo ndani yako yatatoka, magonjwa ya utumbo ndani yako yatatoka, magonjwa ya miguu unakwenda kupona kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini nini kifanyike kwako mtu wa Mungu? Mungu anasema Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako, na mbele yako amemsukumia mbali adui. Leo kila aliyekuwa adui yako hatafanya kazi tena na wewe. Kila aliyekuwa adui yako, aliyekuwa ametengeneza kusudio lolote lile ambalo lilikuwa linaharibu maisha yako, ambalo lilikuwa linakuangamiza, ambalo lilikuwa linakutesa, ambalo lilikuwa linakunyima raha, lilikuwa linaharibu biashara yako, lilikuwa linaharibu kazi yako, lilikuwa linaharibu ndoa yako, lilikuwa limeweka magonjwa ndani ya mwili wako. Mungu ananiambia kwamba amemsukumia adui yako mbali. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo Roho Mtakatifu wasukumie mbali adui zangu. Jeshi la malaika wasukumie mbali adui zangu, wasukumie mbali adui zangu, wasukumie mbali adui zangu kwa jina la Yesu, amen. Lakini pia Mungu huyo huyo anaendelea kuniambia kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari ule wa 7, Mungu anasema na baraka ya Yuda ni hii. Sasa hivi wewe ndiye Yuda. Akasema isikize e Bwana sauti ya Yuda. Sauti ni ya kwako wewe. Wewe ndiye Yuda leo. Kama una maombi yoyote yale ambayo unahitaji kusema na Mungu, nitumie inbox kwenda namba 0717 05 99 85, au nitumie kwa njia ya email rich ya R for Ruben, rich J Nyakia 15 @gmail.com, rich J Nyakia 15 @gmail.com. If you have any prayer request, send me via my email address, Rich J Nyakia, rich for a rich person, rich for a rich person, wealth, rich for wealth. Rich J Nyakia, that's a single word. Rich J Nyakia 15, that's a single word. Rich J Nyakia 15 @gmail.com. Write all your prayers requests, write all your prayer requests, write all your needs, write all your demands, write all that have been making you unhappy, all those that have been changed your life to have sadness. Write down and send me via my email address or through my WhatsApp number that starts with or begins with +255 717 05 9985. As the Lord says, Mungu anasema umlete ndani kwa watu wake, ajitetee kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Tumekuja mahali hapa kwa mikono yetu, kwa miguu yetu. Roho wa Mungu amenileta mahali hapa kwa ajili ya kuyatetea maisha yako. Mungu anamtetea yule aliyejitetea mwenyewe. God never defends somebody who never defends himself or herself. God can only defend you if you are able also to do something that can defend your life. Mungu anaweza tu akakuokoa kama na wewe mwenyewe uko tayari kujiokoa. Ndio maana Mungu akashusha mitume na manabii na watumishi wake. Ni kwa ajili ya kutetea maisha yako. Sisi kuna kitu ambacho Mungu ametupa. Mimi kuna karama ambayo Mungu amenipa. Kuna zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Zawadi hii si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo napiga magoti mahali hapa kwa ajili sasa ya kutetea maisha yako nikiwa nafunga pazia la leo. Bwana Yesu, asante. Umenituma kuja katika mlima huu. Na mimi nimeifanya kazi yako asubuhi hii. Wakati sasa jua lako Jehova likiwa linachomoza na mwanga ukiwa unatokea. Nimeifanya kazi yako Bwana kwa ajili ya kuwatetea watu wako hawa, kwa ajili ya kutetea jina moja moja, kwa ajili ya kutetea familia moja moja, Kwa ajili ya kutetea ukoo mmoja baada ya ukoo mwingine, kwa ajili ya kutetea biashara ya mtu, kwa ajili ya kutetea kazi ya mtu. Nami Mungu nimesalenda mbele yako, nimetaja majina yao. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kuanzia leo Bwana, ninakuomba Mungu uliye hai, kwa ajili ya watu wako hawa wa kundi la Sauti ya Nabii na wote hawa wanaonitazama na kunisikiliza, mtetezi wao ni wewe Yesu Kristo. Nami nawakabidhi mikononi mwako, na jeshi lako la malaika linakwenda kuanza kufanya kazi ya kuharibu vile vilivyokuwa vibaya na kutengeneza vilivyo vipya. Pokea maisha mapya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.